Bwana, tulipata nafasi ya kupiga story na Ben Paul na akafunguka kuhusiana na furaha yake ya kuwa balozi wa kuhamasisha vijana kujikinga na kuepukana na ngono zembe. Huyu hapa Ben Paul, balozi.
Kwanza ni nafurahi na najisikia vizuri kama kijana, nje ya kuwa msanii, kama kijana kupata nafasi ya kupaza sauti yangu katika kutoa elimu kuhusu safe sex. Unaona, na kitu ambacho DKT kupitia Kiss Condom wamekuwa wakikifanya, na ni swala muhimu kwa sababu maradhi yamekuwa mengi sasa hivi, maradhi ambayo yanatokana na tendo la ndoa ama ngono. Kwa hivyo ni lazima tuseme kitu, lazima tuseme kitu na lazima hatua zichukuliwe, na lazima hamasa ya kufanya ngono salama lazima iweke mkazo, kwa sababu hivyo vishawishi vingi, unajua vijana unataka huku kule, unaona. Lakini vile vile pia hata katika masuala ya kupanga, unaona, katika masuala ya kupanga wakati gani upate mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa sehemu ya kutoa ujumbe huu ama kuweka mkazo kuhusu ujumbe huu. Sio kitu kizuri kuona maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaendelea, unaona, masuala ya magonjwa ya zinaa. Sasa hivi unaona kama watu wanafanya mzaha na UTI, wanaleta jokes za UTI, mara wana post picha wanasema sio vitu gani, unaona. Kwa hiyo sio kitu funny, unaona, kama cha kuchezea. Kwa hiyo ni lazima kama vijana tuhamasishane, tusukumane ili ujumbe huu uweze kufika zaidi, na swala la safe sex liwe kama ni kitu ambacho sio cha bahati mbaya, ni kitu ambacho ni lifestyle. Lakini vile vile pia hata unajua sasa hivi pia majukumu yanakuwa mengi, ma school fees, manini. Pia itasaidia pia hata kwenye masuala ya kupanga uzazi, kupanga watoto, unajua wakati gani uzae, wakati gani hivi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni lazima kila kijana aplay part yake. Yeah.